Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa hii degree ya uzamivu ya heshima, yani honorary degree katika maendeleo ya jamii, na nimepewa heshima hii kwa sababu ya kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Mimi ni mwanzilishi wa Rock City Marathon kule Mwanza 2009, na mbio hii imekuwa inasaidia, ndio mbio pekee ambayo inasaidia jamii katika kuweza kuona nuru na vile vile kujua kwamba wao sio kwamba wametengwa na jamii, bali jamii inawatambua na inawajali. Kwa hiyo Rock City Marathon kwa miaka hiyo 12 imekuwa inasaidia watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albino, na imekuwa inatoa michango mbalimbali. Mwaka huu Rock City Marathon waliweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum katika hospitali ya Rufaa ya Bugando kule Mwanza, na mwezi wa 12 kuna jambo kubwa linaenda kufanyika la kusaidia hospitali mbalimbali, hospitali ya kule Serengeti inaitwa Bunda DDH kwa ajili ya vifaa, lakini kuna hospitali ya Kibosho, Marangu, Kilema na hospitali ya St. Monica kule Moshi kwa ajili ya kusaidia utalii, lakini vile vile kusaidia makundi mbalimbali katika jamii ambayo hayana uwezo. Na kwa hiyo nishukuru sana waandaji wa tuzo hii, na naamini kwamba itakuwa chachu kwa watu wengine kuweza kujitoa na kuweza kuchangia maendeleo ya jamii. Kila mtu akiwa na elimu na akaweza kujitambua, basi taifa linaweza kaenda mbele. Na tushukuru hata serikali yetu kwamba imewekeza kwenye elimu, imewekeza sana kwenye elimu. Na mtushukuru sana Mheshimiwa Rais na marais wote waliotangulia wamewekeza sana katika elimu. Na Tanzania tunajivunia. Tanzania tuna fursa nyingi. Tunahitaji tu kubadilisha mtizamo kuhusu nchi yetu, maendeleo yetu, kwa sababu maendeleo yanaanzia na mtu mmoja mmoja. Unaenda mtu mmoja mmoja, familia, hadi taifa linaweza likainuka. Kwa hiyo naamini kwamba tukiwekeza katika elimu, tukasaidiana, tukarekebishana, tukaelimishana, mimi naamini Tanzania ni nchi ambayo ina uwezo wa kufika mahali popote na inaweza kuwa ni nchi kubwa kuliko nchi yote hapa duniani. Kwa jamii kama nilivyosema, tusilalamike. Tusilalamike, tuone fursa zilizopo. Huwezi kulaumu serikali au unalaumu baba yako au unamlaumu mama yako au unamlaumu mtu yeyote. Ni kwamba jitambue nafasi ulionayo. Hakuna mtu ambaye ni takataka. Wanasema no one is useless under the sun. Hakuna mtu ambaye hana mchango katika jamii. Kila mtu aweze kutoa mchango alionao. Kama wewe ni daktari, toa mchango wako kwa kiwango cha juu. Kama wewe ni mkulima, lima kwa kiwango cha juu. Kama ni mwandishi wa habari, andika habari nzuri za kuelimisha jamii. Kama wewe ni mtangazaji, tangaza habari nzuri. Yaani tuwe taifa moja ambalo linaweza tukawa na maendeleo, kwa sababu bila amani, bila utulivu, huwezi kuwa na maendeleo katika nchi yote.